Na Mungu kaona si vyema JUSTUS awe peke yake, amemfanyia msaidizi wa kufanana naye ni LILLIAN. Jeri vino vinafaa vinahama utu wa maenzo na muwafoyere maisha madzo ga kudumu. Mke mwema toka kwa Mungu. Hongera ndugu JUSTUS, mbele ya Mola kanisani umetunda ua ni LILLIAN. Jeri vino vinafaa vinahama utu wa maenzo na muwafoyere maisha madzo ga kudumu. Jeri vino vinafaa vinahama utu wa maenzo na muwafoyere maisha madzo ga kudumu. Jamani, harusi ni raha na usipigane njerejere, washangilie maharusi LILLIAN naye JUSTUS sana Tajeri matatumanda tototo anang'alang'ala vinafaa LILLIAN naye JUSTUS. Jamani, harusi ni raha na usipigane njerejere, washangilie maharusi LILLIAN naye JUSTUS sana Tajeri matatumanda tototo anang'alang'ala vinafaa LILLIAN naye JUSTUS. Lex baba Mzee Ronald Brashi, ajapo tupo naye aliko tunamini ameridhia. Amashangazi oye, akazi kina anti ani baba, Mama Esther zaridhia anamulaga mwanawe kwa roho Sofia za Mgera anenda bofa kwa Kenya. Mzee Steven na Mama Miriam manara mwana wao familia itangezeka azarehero mkaza mwana. Jeri vino vinafaa vinahama utu wa maenzo na muwafoyere maisha madzo ga kudumu. Mandugu Grace na Naomi, Aglet Salome na Sami, Loisi Elina na Linda Mazaridhia Roma na Mlaga LILLIAN anenda kwakwe Kaburashini bai Muzimushani kwa Kenya. Mandugu Mwalewa na Halima, Daidas na Jenny, Esther na James, Lilian wenu sie anangira. Jeri vino vinafaa vinahama utu wa maenzo na muwafoyere maisha madzo ga kudumu. Jamani, harusi ni raha na usipigane njerejere, washangilie maharusi LILLIAN naye JUSTUS sana Tajeri matatumanda tototo anang'alang'ala vinafaa LILLIAN naye JUSTUS. Jamani, harusi ni raha na usipigane njerejere, washangilie maharusi LILLIAN naye JUSTUS sana Tajeri matatumanda tototo anang'alang'ala vinafaa LILLIAN naye JUSTUS. Agede chafisi akwa Burashi mpaka Kilifi Bofa kwa Genya oe Alilia na JUSTUS wanacheza cheza cheza cheza, up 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 up, Sariga sariga mana sariga sariga. Outam Studios, Tamu Music Band. Jamani, harusi ni raha na usipigane njerejere, washangilie maharusi LILLIAN naye JUSTUS sana Tajeri matatumanda tototo anang'alang'ala vinafaa LILLIAN naye JUSTUS. Jamani, harusi ni raha na usipigane njerejere, washangilie maharusi.
Wanang'alang'ala vinafaa, LILLIAN naye JUSTUS.
Kwa ajili ya tendo hili ambalo tunataka tulianzie mwanzo mpaka mwisho, na naamini tukiwa hapa mpaka mwisho, kila jambo litakalofanyika mahali hapa kwa ajili ya wema wa Mungu, hatimaye tutamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza sasa. Harusi ya Kikristo ni jambo la serikali na kanisa. Kwa sababu ni jambo la serikali, sheria za nchi lazima zifuatwe kwa uangalifu. Tangazo la ndoa lazima litangazwe kulingana na sheria. Malipo ya kujiandikisha yaliyowekwa na sheria lazima yalipwe, na cheti cha kujiandikisha lazima kitumwe na mwandishi kwa wakati ulioamriwa. Nikiwa nimesimama hapa mbele yenu, tuliwatuma hawa wapendwa wawili wakaingia ofisi za serikali wakatuletea cheti cha kujiandikisha. Hatufanyi vitu fake. Cha serikali kiko hapa, wameniletea. Shangilia kwa vigelegele. Harusi ifanywe kulingana na neno la Mungu katika njia itakayomheshimu Mungu. Kusikubaliwe chochote ambacho ni kinyume cha neno la Mungu katika harusi ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nauliza wale wasimamizi, mniletee maharusi hapa mbele. Nileteeni, ni wakati wenu kusimama sasa. Na mimi mmekaa kwa muda sasa, ni wakati nyinyi mje hapa mbele na tuanze haya maneno. Ngonyo, niletee huyo wako hapa na msaidizi wako aniletee yule mwingine hapa. Muwalete tu, hata hakuna pambio hapo wala wimbo gani, waleteni tu hapo. Asante, mpandishe hapa juu kabisa, hapo panatosha. Asante. Kitu chema kinaenda kuletwa. Amen. Asante. Asante. Mungu awabariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu nahitaji hawa watu wawili peke yao, hawa wengine mtanisamehe, mtarudi pale, lakini macho yako yawe hapa. Ukiona kidogo analegalega, ukimbie mbio uje umbebe juu juu, maana ni kazi yenu. Amen. Ama kama mtastahimili hapo mlipo, sina shida na nyinyi. Amen. Vyovyote mkiamua kurudi ni sawa, mkiamua kusimama hapo ni sawa pia, lakini tunalenga hawa watu wawili pamoja mbele ya uso wa Mungu na mbele ya kusanyiko hili, ili kuunganisha pamoja mwanamume huyu na mwanamke huyu katika harusi takatifu ambayo ni hali ya kuheshimiwa iliyoanzishwa na Mungu, ikituonyesha siri ya muungano baina ya Kristo na kanisa lake uliothibitishwa na uwepo wake wa rehema katika karamu ya harusi katika Kana ya Galilaya, na imewekwa na mitume kama ya kuonyesha muungano wa siri baina ya Kristo na kanisa lake. Kwa sababu hiyo, si vizuri mtu yeyote aingie hali hii haraka au bila kufikiria vizuri, lakini kwa uangalifu na kumwogopa Mungu. Katika hali hii takatifu, watu hawa wawili waliopo hapa wamekuja waunganishwe. Kama mtu yoyote angeonyesha sababu ya haki yoyote ambayo ingefanya wasiunganishwe pamoja kisheria, na useme sasa au unyamaze milele. Kama kuna yeyote mwenye sababu tusiwaunganishe, useme sasa tukusikilize. Shangilia kwa vigelegele kama hakuna basi. Amen. Na wanenea hawa wawili ambao tunataka kuwaunganisha.
Vile mtakavyojibu siku ile ya hukumu, wakati siri zote za mioyo ya watu zitakapofunuliwa. Nauliza kutoka kwenu kama yeyote wenu anajua sababu inayoweza kuwafanya msiunganishwe pamoja kisheria katika harusi takatifu. Useme sasa na ujue kwa hakika nia nyingine isipokuwa ile iliyokubaliwa na sheria ya Mungu hawakuunganishwa pamoja na Mungu, na hata hivyo harusi yao si halali. Huenda pengine hawa wawili wamelala mbalimbali, lakini malaika wa Mungu amewatokea usiku wa leo, na mmoja wao amenenewa kwamba si vizuri tuwaunganishe. Nyinyi mmesema, nimewauliza mkasema hakuna, twawauliza hao sasa. Naanza na JUSTUS. Pengine JUSTUS umenenewa na malaika wa Mungu ulipokuja hapa. Hata umekuja tu, lakini Mungu amekunenea. Useme nimenenewa na Mungu. Na kama hujanenewa na Mungu, ni hayo ambayo tunayajua kutoka zamani. Sema, na nichelewesha mchungaji. Patia uambie mkutano.
Niko sawa mchungaji, tunaweza kuendelea.
Hapa amesema yuko sawa. Sasa moyo unamdunda, maana huyo hakujua atajibu ni sawa ama si sawa. LILLIAN, nakuuliza wewe, pengine kuna tuashishi, tangazia mkutano na mchungaji wako. Kama hakuna useme unachelewa.
Hakuna.
Hawajasikia bado.
Niko sawa sawa.
Amen. Nasema yuko sawa yeye, yuko sawa. Shangilia, shangilia, shangilia kabisa. Amen. Ninaongea na JUSTUS. JUSTUS, utampokea mwanamke huyu awe mke wako wa halali wa ndoa na kuishi pamoja naye kulingana na sheria ya Mungu katika ndoa takatifu. Utampenda, utamfariji, utamstahi na utamtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa afya, na kuacha wengine wote na kukaa naye peke yake tu maadamu mnaishi nyote wawili. Kama utafanya hivyo, jibu nitafanya hivyo.
Nitafanya hivyo.
Asante. LILLIAN, utampokea mwanamume huyu kuwa mume wako wa halali, kuishi pamoja naye kulingana na sheria ya Mungu katika ndoa takatifu. Utampenda, utamfariji, utamstahi na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa afya, na kuacha wengine wote na kukaa naye peke yake tu maadamu mnaishi nyote wawili. Jibu, nitafanya hivyo.
Nitafanya hivyo.
Asante. Ni nani anapeana mwanamke huyu aolewe na mwanamume huyu? Naomba wazazi wa LILLIAN, wa kike na wa kiume, wafike mahali hapa wachukue mtoto wao wapeane. Pia ninaomba kama kuna wazazi wa JUSTUS wamekuja, wafike hapa pia washuhudie mtoto wao akipatiwa. Nafasi yenu hiyo. Wacha wazazi pia wafike hapa, alafu nitawaelekeza la kufanya. Asante. Sasa wazazi wa JUSTUS mnakuwa mashahidi wazazi wa LILLIAN wakipeana mtoto wao. Chukueni mtoto wenu kwa mkono wa kuume mkimpatia mkwe wenu. Asante. Pole pole. Pole pole kabisa. Manariha. Ili ya namba manariha. Asante. Haya JUSTUS, pokea sasa. Pokea kabisa. Wazazi wako wanakuangalia hadi ukipokea. Hawatakuwa na tashishi. Mmepeana kwa sawa. Huyu ndiye mkwe wenu huyu. Hamkukosea mahali.
Nini hapa? Amina. Haya, asanteni. Haya, mumwachieni mikononi mwake sasa, mnaweza mkarudi. Asante. Wazazi wangu pia, kwa sababu mtoto wenu ampokea, pia nanyi mnaweza mkarudi. Amen. Asante. Na Yesu asifiwe. Haya, bado yuko katika nyumba. Wewe ndio utakayetuambia. Twakuruhusu sasa ufungue. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo, kwa sababu tunamruhusu afungue, muregeshe nyuma kidogo huyo. Kidogo tu. Wewe nawe JUSTUS, rudi nyuma kidogo hapa. Kidogo sije ukaanguka. Bwana asifiwe. Nina sababu kurudisha nyuma kidogo. Sitaki uende tu pale pale basi nafungua. Bwana asifiwe. Kama kungekuwa na muziki wa chini kwa chini kwa mbali, ungetembea pole pole pasipo maringo, ukafungua ukatuambia nani. Na kama hakuna, tembea tu pole pole. Siku ni yako. Asante. Shangilia kwa vigelegele wewe ambaye umekaa huko sasa. Amina. Hata ikufungua, anaanza kumzunguka. Una marewe. He he. He. Haya, angalia. We, anamfanyia upekuzi kabisa. JUSTUS ni JUSTUS. Amina. Haya, fungua sasa. Amen. Mbingu zimethibitisha. Wewe nawe umethibitisha. Ni yeye kabisa. Mpe microphone atuambie kama ni yeye, tusonge mbele.
Mchungaji ni huyu.
Shangilia kwa vigelegele kabisa. Wow. Tazungumza maneno haya. Asante wazazi kwa kuniruhusu kumuoa mtoto wenu.
Asante wazazi kwa kuniruhusu kuoa mtoto wenu.
Amen. Shangilia kwa vigelegele. Amen. Peana microphone kwa LILLIAN. Pia naye awashukuru wazazi wako kwa kuruhusiwa akuoe wewe, maana wanaume ni wengi. Zungumza maneno haya LILLIAN. Asante wazazi wa JUSTUS
Asante wazazi wa JUSTUS kwa kuniruhusu
kwa kuniruhusu niolewe na mtoto wenu.
niolewe na mtoto wenu.
Amen. Shangilia kwa vigelegele sasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya, chukueni hiyo microphone wasaidizi. Tunataka tuingie sehemu ya kupeana ahadi zetu kwa mengine. Naomba sasa ushikilie mkono wa kuume, shikilia mkono wa kushoto. Na ule mwingine nao shikilia. Wewe utampokanya hiyo, utampeperushia vile anataka, sababu uko hapo kwa ajili yake. Sasa tunaenda kupeana ahadi zetu mmoja kwa mwenzake. Tunaanza na JUSTUS, microphone iwe karibu.
Mimi JUSTUS Mutisya Mnyalo
Na kutwaa wewe LILLIAN Mose Burashi
na kutwaa wewe LILLIAN Mose Burashi
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa mke wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo hii
niwe nawe tangu leo hii
hata milele,
hata milele,
katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika utajiri
katika utajiri
na katika umaskini,
na katika umaskini,
wakati wa ugonjwa na wakati wa afya,
wakati wa ugonjwa na wakati wa afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka kifo kitakapotutenganisha,
mpaka kifo kitakapotutenganisha,
kwa amri takatifu ya Mungu.
kwa amri takatifu ya Mungu.
Kwa hivyo nakupa yamini yangu.
Kwa hivyo nakupa yamini yangu.
Amen. Shangilia kwa vigelegele. Tunaenda kwa LILLIAN. Mimi LILLIAN Mose Gurashi
Mimi LILLIAN Mose Gurashi
nakutwaa wewe JUSTUS
na kutwaa wewe JUSTUS
kuwa mume wangu
kuwa mume wangu wa ndoa,
wa ndoa, niwe nawe tangu leo hii
niwe nawe tangu leo hii hata milele, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini,
hata milele, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa afya, nikupende na kukutunza mpaka kifo kitakapotutenganisha, kwa amri takatifu ya Mungu.
wakati wa ugonjwa na wakati wa afya, nikupende na kukutunza mpaka kifo kitakapotutenganisha, kwa amri takatifu ya Mungu.
Na kwa hivyo nakupa yamini yangu.
Na kwa hivyo nakupa yamini yangu.
Naomba vigelegele tafadhali. Amen. Je, kuna ishara yoyote ya upendo wenu kuonyesha kwamba mtadumisha nadhiri zenu kwa uaminifu? Kama kuna ishara yoyote, pete ni nini, ndio tunazitaka sasa. Utayazungumza nyuma yangu, na wakati ukiyazungumza unapeleka pete kwa kidole. Hapana haraka, pole pole. Shikilia mkono kwanza. Sasa sawa, ndio. Wekelea juu mkono ili watu na picha waone vizuri. Nakupa pete hii
Nakupa pete hii
kama ishara ya upendo na ukumbusho kwamba nimekupokea kuwa mke wangu wa ndoa halali.
kama ishara ya upendo na ukumbusho kwamba nimekupokea kuwa mke wangu wa ndoa halali.
Naitoa kama ishara ya imani yangu.
Naitoa kama ishara ya imani yangu.
Ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba ndoa hii ni ya milele.
Ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba ndoa hii ni ya milele.
Ni upendo wangu na imani yangu yote,
Ni upendo wangu na imani yangu yote, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amen. Wow. Good calculation. Nakupa pete hii kama ishara ya upendo na ukumbusho kwamba nimekupokea kuwa mume wangu wa ndoa halali.
Nakupa pete hii kama ishara ya upendo na ukumbusho kwamba nimekupokea kuwa mume wangu wa ndoa halali.
Ninaitoa kama ishara ya imani yangu.
Naitoa kama ishara ya imani yangu
Ninaamini kwa moyo wangu wote
na imani kwa moyo wangu wote
kwamba ndoa hii ni ya milele.
kwamba ndoa hii ni ya milele.
Ni upendo wangu wote na imani yangu yote, katika jina la Yesu, amina.
Ni upendo wangu wote na imani yangu yote, katika jina la Yesu.
Na kwa mamlaka niliyopewa kama mhuduma wa Injili na kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Kenya, sasa ninawatamka, ninaomba kama kuna kifaa mlichokiandaa wapige magoti hapa ili wapate baraka kutoka kwa wazee. Kama kuna chochote, kama hakuna, wanaweza wakapiga magoti kwa zulia, hakuna shida. Kuna ni pahali pazuri hapa. Kama kuna chochote, kama kuna leso, kwa ile heshima. Bariki, bariki, bariki Baba. Bariki, bariki, bariki Baba. Haya, tunaweza tukawaombea sasa, tuwabariki, tuweke mikono yetu juu yao Iwe kwa niaba yake naomba tu hiki cheti nitakitia kwa bahasha, kisha alafu nitampatia Gladys Kiti, atakiweka wakati akifika kwao nyumbani atamkabidhi. Si sawa sawa? Kidogo kidogo. Letea mbele yenu Bwana na Bibi JUSTUS Mtisia Munyalo. Shangilia kwa vigelegele. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo kidogo tu, kidogo tu, kidogo, dakika tu moja, dakika moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa JUSTUS, kazi kwako. Utamuinua, utambusu, ni kwako wewe. Mimi kazi yangu nimefanyaje? Nimemaliza. Ni kazi kwako sasa.
Elelelele, ache hoya Alia Westchester Tamu Music Band Agaka na humlike Mulungu kisha umpe nguma, mana harusi mbizo ni rero ya LILLIAN naye JUSTUS. Bwana Mungu kaona si vyema JUSTUS awe peke yake, umemfanyia msaidizi wa kufanana naye ni LILLIAN. Jeri vino vinafaa vinahama utu wa maenzo na muwafoyere maisha mazoga kudumu mke mwema toka kwa Mungu. Hongera ndugu JUSTUS, mbele ya Mola kanisani umetunda ua ni LILLIAN. Jeri vino vinafaa vinahama utu wa maenzo na muwafoyere maisha mazoga kudumu. Jeri vino vinafaa vinahama utu wa maenzo na muwafoyere maisha mazoga kudumu. Jamani, harusi ni raha na usipigane njerejere, washangilie maharusi LILLIAN naye JUSTUS sana tajiri matatumana tototo manangalangala vinafaa.
Ambayo Bwana amenipa kuweza kunena kwa kifupi kwa ajili yake. Ningetaka kusema tayari Mungu amenena ya kwamba ni upendo. Upendo ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa LILLIAN na JUSTUS singetaka kusema maneno mengi. Nataka kurudia kile mchungaji amesema ili kukisisitiza ya kwamba keki hii ikawe ishara ya upendo kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Keki hii ikawe ishara ya upendo kwenu nyinyi. Kwa muda kidogo hivi tutakuwa tukishuhudia wawili hawa wakifika mbele hapa kukata hii keki, na tunaamini ya kwamba keki hii ni chakula cha kwanza cha msichana ukadumu katika nyumba yenu. Mtakapopendana nyinyi wawili, hata sisi tutadhihirishiwa upendo huo na vile ambavyo mtakuwa mnatangamana na wengine, mtakuwa mnaweza kupeana kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninaamini Mungu atawabariki mtakapokaa pamoja kwa umoja. Biblia inasema ya kwamba vinampendeza Mungu na hapo yeye huziamuru baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dumuni katika upendo wapendwa, na mioyo yenu ikamwelekee Mungu kwa jinsi vile atakavyokuwa akiwaelekeza. Upendo wenu ukadumu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kunena mengi, ningetaka wawekewe wimbo pale waweze kufika hapa ili wakaweze Hii keki. Leo je, chakula hiki kiko sawa ama kuna marekebisho fulani? Maana meza hupangwa na jiko husafishwa, kila kitu huwekwa vizuri na mke, si ni hivyo? Si ni hivyo wapendwa? Amen. Kwa hivyo LILLIAN, wacha ukawe na wakati uangalie tu, utazame, na kama ni sawa tuambie tuendelee.
Ni sawa.
Amen. Haya basi, kwa wakati huu ningeomba LILLIAN aweze kukibariki hiki chakula kabla waweze kukata. Kwa hivyo nakuomba uweze kuchukua microphone uweze kukibariki chakula. Kwa ushirikiano waweze kukata hii keki. Sijui kama kuna wimbo kwa ajili hiyo. Wanakata hii keki, wanakata kwa pamoja, ishara ya umoja na upendo. Tuwapigie vigelegele jamani, vigelegele kabisa wanapoendelea kukata hii keki. Kama kuna wimbo uchezwe, kama kuna wimbo uchezwe wanapoendelea kukata hii keki. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutamaliza sasa hivi. Tutamaliza sasa hivi. Haya, LILLIAN tayari ametayarisha ile keki. Ningeomba pia atayarishe soda, maana unapompa mtu chakula unahakikisha umetunza vizuri vile atakavyokula kile chakula, asije akaona kiu na kukawa hakuna maji. Kwa hivyo tayarisha soda kwa ajili yako na kwa ajili yake pia. There's another person. Amen. Hawa wanashika maagizo. Wamesema nitafanya hivyo na tayari wanafanya. Hebu tuwapigie vigelegele jamani. Shangwe na vigelegele jamani. Wameshika maagizo. Wamesema nitamtunza na tunaona anamtunza, anamsaidia. Hili ni jambo jema sana. Tosha ama ni namna gani? Ningeomba tu kionje alafu tuambie kama kiko sawa kile chakula. Haya, anaonyeshwa kile chakula. Ni yeye amekitayarisha ila alikuwa hajakionja. Vigelegele jamani. Amen, amen, amen. Haya, pata tu maji ya kunywa kidogo uweze kunywa. Amen. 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 Haya, amethibitisha kwamba chakula kiko chonjo, kiko sawa kabisa. Sasa ningependa uweze kumlisha mume wako halali wa ndoa, naye si mwingine ni JUSTUS. Tumia ile uma tena uweze kumlisha ya kumkaribisha nyumbani. Tafadhali chukua kipande kizuri, weke pale kwa mdomo na uweze Lisha mume wako. Haya, tuweze kuwaona wakilishana ile keki kwa umoja, kwa upendo, kwa ushirikiano, na ile nyumba yao itakuwa vizuri. Vigelegele jamani, vigelegele wanapolishana vizuri. Asanteni sana. Haya, pia mnaweza kuchukua kile kinywaji wakinyweshana ile keki, ile kinywaji kwa taratibu, kila mmoja akimtunza mwenziwe, usimwagie mwenzako soda, hakikisha unamnywesha vizuri. Kitunza isimwagikie. Amen. Na wanafanya vizuri kabisa. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Amen. Haya, kwa wakati huu ningeomba wale wasimamizi wao waweze kufika hapa pia ili waweze kuandaliwa hiki chakula. Karibuni, karibuni. Haya, wageni kwao ni baraka na tunaona wakiwapatia chakula pia. Karibuni wageni kwa nyumba ya the newest couple in town, Mr. and Mrs. Justus Mutisya. Karibuni wageni katika jina la Yesu. Amen. Vigelegele kwao, vigelegele, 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 vigelegele. Napokea hiki chakula. Mungu awabariki watumishi kwa kuwalea vijana hawa vizuri. Wamekuwa katika hali ya kumpendeza Mungu, na kwa sababu hiyo pia wamepata nafasi ili kuwabariki. Tuwashangilie kwa makofi, tuwashangilie kwa makofi wanapowatambua watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu.
Oh yes, Manu Bias. Abo, abo, abo. Wapi Lili na Justus? Harusi tunayo ama hatuna? Inde, inde, inde. Vigelegele basi. Bofa hoye.
Eti walisema ndoa haitatimia, wakasema eti hawataoana. Mbona sasa midomo wameifunga? Lili na Justus wanaoana. Wenye roho mbaya wanasema eti mtaachana. Alichounganisha Mola mtu asikitenganishe. Baba Sivini Munyalo na Mama Miriam Mboze, okerani mkaza mwana inorero yunangira. Haya jere jere pigani jere jere Lili na Justus tomana rero. Haya jere jere pigani jere jere Lili na Justus tomana rero.
Wapi wale wakazawana? Fatuma, Mapenzi na Zawadi. Jere jere bai. Woo. Inde, inde, inde. Sikia utamu. Wapi Lili na Justus?
Ndugu Mwale wa Halima, Daidas na Jeni, Esa na James, sasa muhokereni. Grace, Naomi, Ajili, Salome na Sami, Lowi, Elina, Linda, mpeni bye bye. Wenye roho mbaya Sema eti mtaachana. Alichounganisha Mola mtu asikitenganishe. Haya mama Esther Kadzo, Ngoma Roma Mary Nenda, Baba Ronald Gurashi, nami uzaridhia. Haya jere jere, gani jere jere, Lili na Justus, Tomana rero. Haya jere jere, gani jere jere, Lili na Justus, Tomana rero.
Sikia utamu. Aba, aba, aba. Wapi wale wajomba na maantis wote? Harusi tunayo ama hatuna? Oh, yes.
Sekede, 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 sekede.
Cheza, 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 cheza. Wapi Lili? Wapi Justus? Bofa hoe, Bagenya mzini. Watamu hoe, vigelegele basi. Wewe si wewe, wabembeleze waisikie. Hapo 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 hapo.
Haya jere jere, gani jere jere, Lili na Justus, Tomana rero. Haya jere jere, gani jere jere, Lili na Justus, Tomana rero. Haya jere jere, gani jere jere, Lili na Justus, Tomana rero. Haya jere jere, gani jere jere, Lili na Justus, Tomana rero. Haya jere jere, gani jere jere, Lili na Justus, Tomana rero. Haya jere jere, gani jere jere, Lili na Justus, Tomana rero. Haya jere jere, gani jere jere.
Wow!
Tu nafasi maharusi wetu waweze kupumzika, maana walikotoka ni mbali, si karibu. Ninaarifiwa ya kwamba unaona ile sehemu ambayo imekaliwa na kiongozi wetu wa makanisa ya PEFA Overseer Samuel Ngonyo, inasemekana ile sehemu laini ya kwanza na ya pili ni ya wachungaji. Kwa hivyo wewe kama ni mchungaji, wewe kama ni mama mchungaji, wewe ni mchungaji. Kwa hivyo kama wewe ni mchungaji, unaarifiwa ukachukue nafasi tu pale ukae, wale wengine wasonge huko nyuma kidogo, si kwa ubaya, lakini kila mtu na hatuhe. Alikwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hii ni hafla ya furaha. Harusi tunayo ama hatuna? Hiyo harusi tunayo ama hatuna? Haya, piga shangwe na vigelegele. Piga shangwe na vigelegele. Piga shangwe na vigelegele bana.
Jesus
Familia popote mlipo, tafadhali nafasi hii ni yenu. Wana familia wanapojiandaa kwa ajili ya kubariki maharusi, kanisa, wale vijana kama pengine kunayo zawadi ambao wameiandaa ni kwa ajili ya mchamani wao. Nafasi hapa tunaingia hapa, tukitoka hapa tunaingia hapa, tukitoka hapa tunaingia hapa, hivyo yani.
Japo tupo naye alipo tunaamini ameingia. Mashangazi oye, akazi kina anti ani baba
Tu nafasi nzuri, nafasi ya kipekee bwana. Ai.
Toto
Lilian naye Justus. Aha. Nafasi tafadhali, tafadhali, nafasi nzuri hapo.
Ama hatuna? Inde, inde, inde. Vigelegele basi. Bofa hoye.
Eti walisema ndoa haitatimia, wakasema eti hawataoana. Mbona sasa midomo wameifunga? Lili na JUSTUS wanaoana. Wenye roho mbaya wanasema eti mtaachana. Papapara. Alichounganisha Mola mtu asikitenganishe. Baba Sivini Munyalo na Mama Miriam Mboze, okerani mkaza mwana inorero yunangira. Haya jere jere, pigani jere jere, Lili na JUSTUS tomana rero. Haya jere jere, pigani jere jere, Lili na JUSTUS tomana rero.
Wapi wale wakazawana? Fatuma, Mapenzi na Zawadi. Jere jere bai. Woo! Inde, inde, inde. Sikia utamu. Wapi Lili na JUSTUS?
Ndugu Mwale wa Halima, Daidas na Jeni, Esa na James, sasa muhokereni. Grace, Naomi, Ajili, Salome na Sami, Loi, Elina, Linda, umpeni bye bye. Wenye roho mbaya wanasema eti mtaachana. Papapara. Alichounganisha Mola mtu asikitenganishe. Haya Mama Esther Kazo, Goma Roma Mary Nenda, Baba Ronald Burashi, nami uzaridhia. Haya jere jere, pigani jere jere, Lili na JUSTUS tomana rero. Haya jere jere, pigani jere jere, Lili na JUSTUS tomana.
Kwa hiyo nataka niseme ya kwamba ndoa ni kitu kizuri. Mmefanya jambo jema na ni jambo zuri, jambo la kuiga. Na mimi napenda niwaambie, si wadanganyi kwamba ndoa eti ni mbaya, ndoa ni nzuri. JUSTUS, ndoa ni nzuri. Na karibuni utashuhudia haya maneno ambayo nakwambia. Na LILLIAN utashuhudia hili ambalo nakwambia kwamba ndoa ni nzuri na ndoa ni tamu. Lakini utamu wake unapatikana mahali fulani na ni kwa Yesu peke yake. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu, ukitulia pale, kila kitu kwako ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Basi sitaki kuwa mwingi wa maneno, mimi niseme ya kwamba niwakaribishe maharusi wetu katika hiki kipindi, kwa sababu muda wetu mmeenda sana, hatutakuwa na maneno mengi ya kusema. Na hata hivyo nimetangulia kwamba keki na nini, ndoa ni nzuri, na kweli ni nzuri. Iko na vitu vingi pale ndani, lakini usiangalie vile vitu vingi ambavyo viko pale ndani. Mfano mzuri tu kama keki, keki ni tamu, lakini kuna vitu vingi ndani ya keki ambao hata chachu iko hapo, chumvi iko hapo, sukari iko hapo, vitu vya kunuka kiti vihapo. Lakini josinu kivile kudasikira mayai, kudasikira maziwa, kudasikira tatu, unasikira kutama tu. Ndivyo vilivyo ndani ya ndoa, vitu vingi vimumo, lakini angalia Yesu, maana Yesu kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kualika maharusi wetu, wageni wetu waheshimiwa, niwaalike hapa mbele ili tusonge, ili tuweze kuchukua hii nafasi ya kukata keki. Nafikiri wako na wimbo, hawezi kuja vile walivyo, basi kama wimbo wao uko tayari wawekewe ili wasonge hapa mbele.
Wapi Lili na JUSTUS? Harusi tunayo ama hatuna? Inde, inde, inde. Vigelegele basi. Bofa hoye.
Asanteni sana wanabandi. Ingekuwa vizuri hiyo sawa. Ya kwamba mbele tuko na chakula na hii chakula imefunikwa. Kwa hiyo ni vyema kabisa wewe ukichukua hiyo hatua ya kukiangalia hicho chakula ukikague vizuri, kama kiko sawa, kama kuna kitu kinapungua hapo ni vizuri ukituambia, kama kuna kitu ambacho hakiko, na kama kila kitu kiko tuambie ili tuendelee. Karibu, Mungu wa mbinguni akubariki. Unadima kugulula kama maana kangindatoswa kaindatoswa ikala hangine izafinikirwa. Asante sana JUSTUS, Mungu akubariki. Asante sana kwa hiyo kazi nzuri. Haya, angalia tu kama kila kitu kiki, kila ambacho nahitaji. Asante sana JUSTUS, unatimiza maandiko. Mulungu akwase jomu kisha uhasweka heri, kwa sababu ni jeri LILLIAN ni mavizi, kila kitu ni chako. Asante sana, wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa sana. Amen. Na naomba jibu. Sawa, asante. Asanteni sana. Kama iko sawa, basi kama iko sawa, sisi tumeokoka, na kwa sababu tumeokoka ningependa tuweze kubariki kabla hatujafanya chochote, tubariki halafu ndio tuendelee. Amen. Nani atabariki kati yenu?
Na tufunge macho.
Haya, huku wakiendelea, usafi lazima udumishwe. Wakishirikiana vizuri. Haya, tuendelee. Tunaona kisu kiko hapo, kwa hiyo ni wakati chini ya maji. Haya, asanteni sana. Karibuni JUSTUS pamoja na LILLIAN. Asante sana. Tu sote tuangalie hapa jinsi wapendwa wetu wanavyoshirikiana vizuri kabisa, na hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo inavyotakikana ndani ya ndoa au ndani ya nyumba, ya kwamba kila kitu ni kushirikiana. Hakuna jambo la JUSTUS wala la LILLIAN, kila kitu ni kimoja ndani ya nyumba. Hata sasa hivi majina yamebadilika, ni Mr. and. Kwa hiyo hakuna tena jambo la JUSTUS wala la LILLIAN. La LILLIAN ni la JUSTUS na la JUSTUS la LILLIAN. Kwa hiyo tunauona ushirikiano mzuri kabisa. Kama mama mwenye nyumba, hata kama baba atafanya, lakini mama mwenye nyumba lazima atafanya zaidi ya baba mambo ya jikoni. Kwa hiyo tunamuona mama LILLIAN hapa. Asante. Haya, nipunguziwe volume, nipunguziwe volume kidogo. Asanteni sana. Chakula kimetayarishwa, kiko tayari sasa. Hiki chakula kiko mama, lakini ni vizuri ungeweka kila Ili mzee akikula kila kitu kiwe kiko.
Sasa kasikilize labda utakuwa hiyo conversation inaenda kwa dakika moja, kasikilize tu, ama kuna watu wameenda.
Asante sana LILLIAN, asante mama kwa hiyo huduma. Ubarikiwe sana. Mimi naona pale nyumbani mama alifanya kazi yake au wazazi walifanya kazi yake. Asante sana. Kila kitu sasa kiko kwa meza. Sasa kwa staili yenu. JUSTUS, kwa staili yenu. Sijajua mmejipangaje. Kwa hiyo kama ni hivyo hivyo tayari hakuna shida. Kama labda mmepanga mtalishana mkiwa baharini sijui, ama mtalishana mkiwa hapo hapo sijui, mkiwa mmesimama, mkiwa mmeketi sijui. Labda niwasikize kama mmejipangaje. Ambia vile vile walivyo ndivyo watalishana vile vile walivyo. Amen, amen. Haya, tuangalie sote hapa. Sote hapa, macho hapa tuangalie. Maana LILLIAN anampa keki JUSTUS. Amen, amen. Haleluya, vigelegele, vigelegele.
Asante sana. Haya, tuko pale kwa Pastor Dickson. Tumpe Pastor Dickson, tumpe mama Pastor Dickson. Hiyo ilikuwa ni ya ghadhabu, sasa hiyo ni ya utumishi. Asante sana. Haya, tuko pale kwa mchungaji. Asante sana. Asante. Barikiwa sana. Asante sana. Keki ilikuwa kwangu lakini nimeihepa. Ilikuwa kwangu sasa. Lakini nimeihepa. Tuko kwa wazee wa kanisa pale Ngala sasa. Asante sana, asante sana. Haya, sasa tuharakishe kidogo, tuharakishe.
Kula keki. Pokea baraka, pokea baraka. Kula keki, kula keki. Pokea baraka, pokea baraka.
Haya, kama kuondoka.
Kula keki, kula keki. Kula keki,
Tufanye hivyo haraka haraka, tufanye hivyo haraka haraka, hatuna muda, muda umeenda. Nimesema ya kwamba tuko hapo mpaka kesho, lakini ratiba yangu imebadilika ghafla. Ndio naenda. Pia haya, wazazi ndio wanapokea zawadi yao. Tunaenda kwa baba Overseer. Baba, karibu hapa mbele. Kijana wako anasema ya kwamba anataka kukuzawadisha. Baba Overseer. Haya, tuko pale kwa baba Overseer. JUSTUS anataka kukupa zawadi baba. Kwa hiyo karibu. Haya, huyo ni baba Overseer anapokea zawadi yake. Tukitoka kwa baba Overseer tuko pale kwa mchungaji, mchungaji wa pale Ngala, basi karibu upewe zawadi. Haya, mchungaji ndio huyo anapokea zawadi pamoja na mama.
Ama hizo maboksi nyingine zimeenda.
Ziko hapa chini. Akipokea anamwekea hapa ndani.
Haya, mchungaji ndio huyo amepokea zawadi yake. Haya, tukitoka pale kwa mchungaji tuko pale kwa vijana. Kuna zawadi kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo kuna mmoja mwenye atawakilisha hao vijana, na naona yuko hapo tayari kuipokea hiyo zawadi. Ndio huyo anapokea. Tukitoka hapo kwa vijana tuko pale kwa best couples. Maharusi wetu wanasema ya kwamba pia nyinyi nanyi pokeeni zawadi yetu kwa moyo wenu. Wangekataa, maana hata hivyo kusimamia si rahisi, ni gharama, lakini mmekubali kuwa na sisi, mmeenda na sisi mpaka tumefika tamati na bado mko na sisi. Kwa heshima na moyo wa shukurani, pokeeni zawadi hii. Hao ni best couples, wamependeza sana. Mumba wangu hamwengana hawe kang'alang'ala, nawapenda sana, wapenda sana. Mungu awabariki. Asante. Haya, tukitoka pale tuko kwa matron wa keki. Asante sana JUSTUS, Mungu akubariki pamoja na LILLIAN. Sasa zawadi iliyo hapo ni ya sisi wenyewe
Hii nguo imekatwa.
Haina shida, haina shida.
maharusi. Kwa hiyo twajipa wenyewe. Kwa hiyo wanajipa wenyewe.
Hawana watu wa kuwapa.
Ameipeana mahali iko mahali pazuri. Asanteni sana sana.